Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Taarifa yetu kuu usiku huu, Rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mke wake wamefikishwa mahakamani jijini New York siku mbili tu baada ya kukamatwa na wanajeshi wa Marekani. Karibu. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amekanusha mashtaka yanayomkabili ya ulanguzi wa dawa za kulevya na ugaidi alipofikishwa mahakamani jijini New York hii leo. Kiongozi huyo na mke wake Cilia Flores walifikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali. Awali Maduro alikuwa ametaja mashtaka hayo kama madai tu ya rais wa Marekani Donald Trump kuchukua utajiri wa mafuta wa Venezuela. Maduro anakabiliwa na kifungo cha maisha gerezani kwa kila kosa iwapo atapatikana na hatia ya kushirikiana na makundi ya kigaidi ili kupeleka dawa za kulevya za cocaine nchini Marekani. Haijabainika iwapo Marekani ina ushahidi gani dhidi yake. Maduro ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2013 pamoja na mke wake Cilia Flores walikamatwa na kupelekwa hadi Marekani katika operesheni iliyofanywa na kikosi maalum cha Marekani mapema Jumamosi. Cuba imethibitisha kuwa raia wake 32 waliuawa katika operesheni hiyo nchini Venezuela. Raia hao wa Cuba walikuwa sehemu ya ulinzi wa Rais Maduro. Nchini Venezuela, Delcy Rodriguez anatarajiwa kuapishwa na kuchukua hatamu ya uongozi wa taifa hilo. Kabla ya sherehe ya kuapishwa kwake, Bi Rodriguez alitoa ujumbe wa upatanisho uliomlenga Rais Donald Trump akisema kuwa serikali yake iko tayari kushirikiana na Trump. Bi Rodriguez amesema kuwa angetaka uhusiano wenye usawa na heshima na Washington na kwamba eneo lake linahitaji amani na mazungumzo na wala sio vita. Trump kwa mara nyingine amesisitiza kwamba Marekani sasa inaisimamia Venezuela. China na Iran ambao ni washirika wa Venezuela wametoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa Maduro na mke wake. China inashutumu Marekani kwa kile inachokitaja kuwa inajifanya polisi na jaji wa dunia nzima. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limefanya kikao cha dharura hii leo. Katibu katika baraza hilo Rosemary DiCarlo ameelezea wasiwasi wake kuhusu jinsi hatua ya kijeshi ya Marekani inavyoweza kubadilisha masuala ya uhusiano wa kimataifa kati ya nchi mbalimbali. Amesema hali nchini Venezuela ni ngumu kwa sasa, ila inawezekana kuzuiwa isiwe mbaya zaidi. Mwandishi wa BBC Joe Inwood na taarifa zaidi kuhusu hatua ya Donald Trump nchini Venezuela.
That was one of the most jaw-dropping press conference on Saturday.
Huo ulikuwa wakati wa kushangaza sana nadhani. Katika mkutano huo wa waandishi wa habari uliofanyika Jumamosi aliposema, sasa tunaitawala Venezuela.
Firstly, just the fact they're completely open about that is extraordinary.
Kwanza kabisa, ukweli kwamba wako wazi kabisa kuhusu nia yao ya kufanya hivyo ni wa kushangaza mno.
How are they suggesting they're going to do that? Because they're not putting boots on the ground and they've not ruled it out, but force going in at And I think what it seems they're going to be trying to do this is a form of 21st century gunboat diplomacy.
Lakini muhimu zaidi, nadhani swali ni wanapendekeza watafanyaje hilo? Kwa sababu hawapeleki wanajeshi nchini humo, ingawa hawajasema kabisa kuwa hawatafanya hivyo.
Call it aircraft carrier diplomacy.
Kwa mtazamo wangu, wanajaribu kutumia aina fulani ya diplomasia ya karne ya 21.
Early 19th and sorry, late they've not ruled it out, but
Mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20, Marekani na mataifa mengine kama Uingereza na Ufaransa yangeweza kuegesha boti zao za kivita au meli zao za kijeshi karibu na pwani ya nchi fulani na kusema, kama hupendi, tunaweza kushambulia au unaweza kufanya tunachotaka.
trying to do gunboat aircraft carrier the US as well,
Na kimsingi hicho ndicho tunachokiona hapa.
we
Tunaona nguvu kubwa ya kijeshi imeegeshwa karibu na pwani, ikitumika kama nguvu ya kushinikiza ili kuwafanya wana Venezuela wafanye kile ambacho Marekani inataka.
and that's basically what we're seeing here. We're seeing an overwhelming military force partly for to make Venezuelans do what America wants.
Viongozi mbalimbali barani Afrika na dunia kwa ujumla wameendelea kuukosoa uamuzi wa Marekani wa kuvamia Venezuela na kumkamata rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro. Umoja wa Afrika umeelezea wasiwasi wake kuhusu hatua hiyo ukisema, na hapa na nukuu, tunasisitiza umuhimu wa mazungumzo, kusuluhisha migogoro kwa njia ya amani na kuheshimu mifumo ya kikatiba na kitaasisi, ujirani mwema, ushirikiano na utangamano wa mataifa kwa njia ya amani. Mwisho wa nukuu. Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Magharibi ECOWAS nayo imesema kwamba hatua za kukabiliana na uhalifu wa kimataifa kama vile ugaidi na ulanguzi wa dawa za kulevya zinafaa kufanyika kwa mujibu wa sheria za kimataifa zilizopo. Mwisho wa nukuu. Afrika Kusini nayo imetaja hatua ya Marekani kama uvamizi wa kijeshi, huku taifa jirani la Namibia likisema hatua hiyo ni kukiuka uhuru wa Venezuela kama taifa. Wataalam wa sheria za kimataifa pia wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu uhalali wa hatua ya Marekani. Samia Wami anaangazia maswali hayo ya kisheria na majibu yake.
Wakati dunia bado imepigwa butwaa na hatua ya Marekani kuvamia Venezuela na kumteka rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro, waumini wa sheria za kimataifa wameendelea kukemea kitendo hicho na kuukosoa uamuzi huo, si tu kwa kuvunja sheria ya kimataifa, lakini pia kwa kuweka mfano mbaya kwa nchi zingine zenye mabavu ya kijeshi kufanya kitu kama hicho kwa nchi ndogo na dhaifu. Nchini Marekani kwenyewe, Trump analaumiwa kwa kukosa kibali hata cha bunge tu la Congress, na hivyo kukosoa uhalali wa kisheria hata kwa ndani tu ya nchi yake mwenyewe katika kutekeleza uvamizi alioufanya. Sasa maswali ni mengi yanaendelea kuibuka juu ya mustakabali wa Venezuela baada ya kiongozi wao kunyakuliwa, lakini yapo baadhi ya awali ambayo majibu yake yako wazi kwa mujibu wa wataalamu wa sheria ya kimataifa. Kwa mfano, ni mazingira gani ambayo sheria ya kimataifa inaruhusu nchi moja kuvamia nchi nyingine kama ambavyo Marekani ilivyofanya? Jibu lake ni kwamba ni pale tu inapojilinda au kujihami kivita, au na pale ambapo wamepata ruhusa kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Venezuela haikuwa tishio la kijeshi kwa Marekani na Marekani haikupata ruhusa kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini vipi kama kiongozi wa nchi husika ni dikteta, anatesa watu wake kama ambavyo Maduro amekuwa akituhumiwa? Bado ni kinyume cha sheria ya kimataifa, na wanasheria wenyewe wanasema huwezi kuvunja sheria moja ili kusimamia sheria nyingine. Je, Maduro anaweza kushtakiwa sasa kihalali nchini Marekani? Hapana, hasa ukizingatia kwamba kisheria yeye bado ni rais wa Venezuela na hivyo ana kinga ya kuto kushtakiwa katika nchi nyingine. Hata hivyo, kwa kile ambacho Marekani tayari imekwisha kufanya, hiyo haitaweza kuwazuia kuendelea na mashtaka dhidi ya Maduro huko New York nchini Marekani. Wakati sheria ya kimataifa iko wazi kabisa juu ya maswali mengi juu ya uhalali wa kile ambacho Marekani imefanya Venezuela, yapo maswali mengine lukuki ambayo majibu yake hayajulikani na bado inawezekana yasijulikane kabisa. Kwa mfano, vipi kuhusu mustakabali wa ukanda mzima wa nchi zinazoizunguka Venezuela na zile ambazo Venezuela imekuwa ikishirikiana nazo kama vile Colombia, Cuba, Brazil, China na hata Urusi? Katika hili wengi wanakumbuka namna ambavyo Iraq na Libya na ukanda unaowazunguka ulivyoyumba mara tu baada ya viongozi wa nchi hizo kung'olewa madarakani kimabavu na nchi zingine. Nchi hizo hazijaimarika tena hadi hii leo.
Tusalie katika taarifa hii. Je, Nicolas Maduro ni nani? Kiongozi huyo aliwahi kuwa dereva wa basi na anapenda kucheza muziki wa salsa. Alipoingia kwenye siasa, nyota yake iling'aa hadi kutoa urais wa Venezuela mwaka 2013. Lakini mambo yalibadilika vipi? Leila Mohamed anaangazia maisha ya kiongozi huyo.
Huyu ni Nicolas Maduro. Amepigwa pingu, amefumbwa macho, yupo chini ya ulinzi wa jeshi la Marekani na hapa anafikishwa kizuizini jijini New York. Picha hizi si za kawaida na zimeshtua ulimwengu wote. Rais wa nchi huru ya Venezuela amevamiwa na jeshi la Marekani na kukamatwa kama mhalifu. Sasa unaweza ukajiuliza ni uhalifu gani huo ambao rais wa Marekani Donald Trump na serikali yake wanamtuhumu nao Maduro mpaka kumtumia makomando wa jeshi na makombora makali kumkamata pamoja na mkewe. Marekani imeorodhesha mambo matatu. Mosi, kwa mujibu wa Rais Trump, Rais Maduro amewamwaga mamia ya maelfu ya wahamiaji wa Venezuela nchini Marekani. Pili, kwamba Maduro amewafungulia wahalifu kutoka gerezani na watu wenye matatizo ya afya ya akili na kuwalazimisha waende Marekani. Tatu na kubwa zaidi, kwa mujibu wa Trump, ni mapambano dhidi ya biashara ya dawa za kulevya, hasa fentanyl na kokeni, akidai dawa hizi zinatoka Venezuela na Maduro ni kinara wa genge liitwalo Cartel de los Soles ambalo linasafirisha kiasi kikubwa cha dawa za kulevya nchini Marekani. Marekani nayo inasema kwamba Maduro sasa atakabiliwa na mashtaka ya ugaidi na ulanguzi wa dawa za kulevya kulingana na hati ya mashtaka iliyofunguliwa jijini New York. Mashtaka haya yamefunguliwa dhidi ya Maduro na mke wake. Maduro amekuwa akikanusha vikali madai hayo na kumshutumu Trump kwa kutaka kumng'oa madarakani ili Marekani inufaike na utajiri wa mafuta ya Venezuela. Lakini Maduro ni nani?
Nicolas Maduro aliwahi kuwa dereva wa basi katika jiji kuu la Venezuela, Caracas, na kisha kujihusisha na masuala ya kupambania haki na maslahi ya wafanyakazi. Hatimaye siasa za nchi zilimvutia na akapanda madaraka hadi uongozi wa nchi mnamo mwaka 2013 alipomrithi mwalimu wake wa siasa na rais wa zamani Hugo Chavez. Uongozi wake ulikumbwa na mdodoro wa uchumi na uhaba mkubwa wa huduma zote muhimu. Maduro ameiongoza Venezuela kwa mkono wa chuma kwa kudhibiti taasisi zote ikiwemo mahakama, tume ya uchaguzi na jeshi la nchi. Pia amewazamia na kuwafunga wanaopinga uongozi wake. Ugumu wa maisha na udikteta wa Maduro umewalazimisha mamilioni ya wananchi wa Venezuela kukimbilia mataifa jirani ya Amerika Kusini, huku wengine wakisafiri hadi juu Marekani. Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya walikuwa hawautambui urais wa Maduro, na moja ya sababu kuu ni tuhuma za wizi wa kura na kuendesha chaguzi zisizo za haki wala uhuru.
Taarifa hiyo ya Leila Mohamed inatukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukirejea, takwimu zaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 4 kote duniani hawana uraia. Tunaangazia jinsi maisha yalivyo kwa wengi nchini Afrika Kusini. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Cheti cha kuzaliwa kina umuhimu gani? Mara nyingi vyeti vya kuzaliwa huwa vimesahaulika kwenye makabati yetu na havitumiki sana, lakini ukosefu wa cheti hicho unaweza kusababisha matatizo makubwa kama vile ukosefu wa uraia, swala ambalo kwa sasa linawakabili watu milioni 4 kote duniani. Maelfu ya watu hao wanaishi Afrika Kusini na licha ya kuzaliwa nchini humo wanataabika sana kupata huduma muhimu za umma. Mwandishi wa BBC Mayeni Jones amekutana na wawili hao na taarifa yake inawasilishwa na Agnes Penda.
Arnold mwenye umri wa miaka 25 ni mzaliwa wa Johannesburg. Baba yake ni raia wa Afrika Kusini, jambo ambalo linampa haki ya uraia wa nchi hiyo. Lakini alipojaribu kujisajili katika shule ya sekondari, aligundua kwamba hakuwa na cheti cha kuzaliwa. Akiwa ametelekezwa na wazazi wake, hakuweza kuthibitisha uraia wake.
It's a painful thing.
Ni jambo lenye uchungu sana, yaani hutambuliki kabisa na ni kama unaishi gizani. Hauna akaunti ya benki na pia huwezi kuomba kazi nzuri ya kujikimu.
Naweza kuvumilia, lakini bado inaumiza kuona rika zangu wameshamaliza shule ilhali mimi sikuweza kuendelea na masomo. Ni jambo gumu sana lililofanya nipate msongo wa mawazo wakati mmoja.
The most felt one is
Athari kubwa zaidi ni ile ya kihisia na kisaikolojia iliyonipata.
psychological impact that it's had on me.
Kwa wakati mmoja, Christy Chitengu hakuwa na uraia na alipata uraia wa Afrika Kusini miaka 3 iliyopita kwa msaada wa mawakili bila malipo.
Citizenship is not a reward.
Uraia sio zawadi, ni haki inayomwezesha mtu kuishi maisha yenye heshima na kutambuliwa kama binadamu. Tukiangalia suala hili kwa mtazamo huo, tunagundua kuwa hatupotezi chochote kwa kumtambua mtoto ambaye pengine asingepata nafasi ya kwenda shule ya msingi au kupata huduma za afya.
Kutokuwa na uraia si tatizo la Afrika Kusini pekee, ni tatizo kubwa pia kwa mataifa mengine. Inakadiriwa kuwa kuna watu wasio na uraia takriban milioni 4.5 duniani. Lakini kwa kuwa baadhi ya nchi haziripoti idadi ya watu wasio na uraia, kunao wanaosema kuwa idadi hiyo inaweza kufika hadi milioni 15. Wataalamu wanasema kukabiliana na tatizo la kutokuwa na uraia kutahitaji mabadiliko ya sera kama vile kuruhusu wakimbizi kuwasajili watoto wao mahali wanapozaliwa na kuwapa kina mama haki ya kupitisha uraia wao kwa watoto wao.
That person that is affected by statelessness will not be
Mtu anayeathiriwa na kutokuwa na uraia hawezi kuchangia kikamilifu kwa nchi inayompa hifadhi. Ndio maana tunaona kuwa ni muhimu kwa ajili ya ujumuishaji kushughulikia masuala yote ya kutokuwa na uraia ili watu hawa waliosahaulika waweze kuchangia kikamilifu kwa jamii na uchumi.
can contribute fully to the.
Baada ya miaka mingi ya mapambano, Arnold bado anapigania kupata stakabadhi za kuthibitisha kuwa anastahili kuwa hapa. Anataka kurejea shuleni kusomea sayansi ya kompyuta. Anatumai kuwa kupata uraia kutamfungulia mustakabali mwema zaidi.
Tusalie hapa Afrika. Mamlaka nchini Gambia zina wasiwasi kuhusu matumizi ya dawa ya tumbaku inayowekwa katika sehemu za siri za wanawake katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Wanawake wanaoitumia wanadai kuwa mchanganyiko huo wa unga unatibu maambukizi na pia ni kichocheo cha hamu ya ngono. Dawa hiyo huuzwa kwa siri, jambo linaloifanya iwe vigumu kwa serikali kufuatilia kusambaa kwake. Azizat Olaoluwa alisafiri hadi huko ili kuchunguza athari zake kwa watumiaji. Majina na sauti za watu waliochangia maelezo haya zimebadilishwa ili kulinda utambulisho wao.
Mara ya kwanza nilipotumia taba, nilihisi kisunzi na kuanza kutetemeka. Ni kama nilikuwa na malaria, baadaye nilipoteza fahamu.
Rashida yuko njiani kununua dozi yake ya kila siku ya taba. Yeye ni miongoni mwa idadi ya wanawake wanaoendelea kujipaka unga huo wa taba ndani ya sehemu zao za uke wao. Taba ni neno la kiasili la Mandinka linalomaanisha unga wa tumbaku ambao kawaida huvutwa ama kutafunwa. Mchanganyiko wa unga huu na viambato vingine visivyojulikana pia vinavyojulikana kama taba umekuwa dawa maarufu ambayo wanawake wengi wa Gambia wanatumia kwa madhumuni tofauti.
Nimekuwa mraibu mkubwa wa taba na nimeshindwa kuacha. Nisipojipaka kila usiku sijisikii kama kawaida.
Taba haiuzwi hadharani, huuzwa kwa wateja wa siri wanaofahamu majina yake tofauti ya kila siku. Ramata amekuwa akiuza taba kwa siri kwa miaka 2 iliyopita. Amekubali kuzungumza kwa sababu ingawa biashara inakuwa, ameanza kuwa na mashaka kuhusu biashara hiyo.
I don't know what
Sijui wanachochanganya kutengeneza taba. Mara nyingi ninainunua ikiwa tayari kwa matumizi. Iwapo nitapata biashara nyingine yenye faida, nitaacha kuuza taba kwa sababu sitaki kuendelea kuwadhuru wanawake wenzangu.
Athari za dawa hiyo iliyo miongoni mwa wanawake wazee, wadogo na walio kwenye ndoa zimejulikana na wanaume kama Jubril wanaosema taba hufanya watumiaji wake kuepuka ngono.
Taba imesababisha matatizo katika ndoa yangu kwa sababu mke wangu anapotumia hataki kufanya ngono. Nishaanza kutafuta mke wa pili.
Ingawa matumizi ya taba si haramu nchini Gambia, umri wa kisheria wa kutumia tumbaku ni miaka 18. Kuna wasiwasi kwamba watoto wadogo pia wanatumia mchanganyiko wa taba, huku madaktari na wataalamu wakiwa wametoa onyo kuhusu hatari za kiafya kwenye afya ya uzazi na ngono kwa watumiaji wake. Ili kugundua muundo wa kemikali wa mchanganyiko wa taba, BBC ilileta sampuli katika maabara kwa ajili ya uchunguzi. Muhtasari wa matokeo unaonyesha kuwa kulikuwepo na viambato vya pyridine vinavyohusiana na nikotini, ambacho ni kichocheo kinachopatikana kwenye tumbaku.
Inaweza kusababisha athari za kisaikolojia, kijamii na kiafya kwa binadamu. Watumiaji wanaweza kukabiliana na uraibu, matatizo ya akili na mabadiliko ya hisia. Utumiaji wa kupitiliza wa pyridine unaweza kusababisha matatizo ya kiafya, ikiwa ni pamoja na magonjwa yanayohusiana na saratani. Viwango vya kemikali katika sampuli za tumbaku ni vya juu kuliko vile vinavyoruhusiwa na FAO na WHO katika mimea. Profesa Lukman Adams, mkurugenzi wa maabara ya kati ya utafiti na marejeleo ya DK Olokuya, chuo kikuu cha Lagos, Nigeria, aliwaambia waandishi wa habari wa BBC kwamba
Kutia nikotini katika sehemu ya siri za uke kunaweza kusababisha madhara makali, ikiwa ni pamoja na kuwasha, kutokuwa na raha au maumivu katika eneo la uke. Pia husaidia mumunyiko wa mfumo mzima wa mwili unaoweza kusababisha kichefuchefu au kutapika, kizunguzungu au mwili kushindwa kushikilia, maumivu ya kichwa, kuongezeka kwa kasi ya moyo na shinikizo la damu.
mamlaka nchini Gambia wamechukua hatua wakionya wasichana wadogo na wanawake dhidi ya matumizi ya dawa hiyo.
Serikali ya Gambia inatambua kwamba taba ni dawa inayowadhuru wanawake, na tunaendelea kujitolea kutunga sheria, kuweka sera na programu ambazo zitashughulikia hilo tatizo.
Ingawa kwa sasa ameshindwa kuachana na taba, Rashida ana matumaini ya kupata msaada hivi karibuni ili apambane na uraibu wake.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukirejea Misri, Benin, Nigeria na Msumbiji zapigania kufuzu hatua ya robo fainali ya AFCON jioni hii, siku moja baada ya Tanzania na Afrika Kusini kuondolewa katika dimba hilo. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Ndoto ya Tanzania ya kuandika historia mpya ya kufuzu kwenye robo fainali katika Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2025 ilifikia tamati jijini Rabat baada ya Taifa Stars kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya wenyeji Morocco katika mchezo wa raundi ya 16 bora. Je, Tanzania imejifunza nini katika michuano hii na mashabiki wanasemaje? Celestine Karoney anatuarifu zaidi kutoka Morocco.
Safari ya Tanzania katika mashindano ya bara Afrika mwaka huu hatimaye imefika mwisho baada ya kubanduliwa na wenyeji Morocco bao 1-0 katika mechi yao ya raundi ya 16. Licha ya matokeo hayo, Tanzania imeandikisha historia katika mashindano haya. Walifika katika mkondo wa mtoano kwa mara ya kwanza kabisa, na licha ya kuorodheshwa zaidi ya nafasi 100 chini ya Morocco, waliweza kujizatiti katika mechi hiyo na kufungwa bao moja pekee.
We did a great performance,
Tulicheza vizuri sana dhidi ya moja ya timu kubwa barani humu.
one of the biggest team in the continent. They created two clear chances.
Walipata nafasi mbili za wazi za kufunga, nasi pia tulitengeneza nafasi mbili za wazi.
We created two clear, clear chances. They have a domination territorial for sure, because they in terms of pressure, intensity, to play at home.
Walikuwa na utawala wa mchezo hasa upande wa katikati ya uwanja. Hilo ni kweli kwa sababu walicheza nyumbani na waliweka presha kubwa pamoja na kasi ya juu, lakini sisi tulisimamia mchezo vizuri sana.
But we managed to some
Sina furaha sana na baadhi ya maamuzi ya refa, lakini hiyo ndio hali ya mchezo na hili ni soka.
the game, it's football.
Binafsi kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania cha msimu huu kule Morocco kimeniridhisha baada ya mchezo wa jana, tukizingatia miaka yote ambayo Tanzania imekuwa ikishiriki michuano ya AFCON imekuwa tofauti na ambavyo imefanya safari hii kule Morocco. Tumeshuhudia michezo yote minne, kila mchezo mitatu iliyopita Tanzania ilikuwa inafunga goli, lakini pia kuhusiana na mchezo wa jana tumeona namna ambavyo kikosi kilikuwa kimepambana.
Kusema kweli tumecheza mashindano vizuri sana katika michezo yote mitatu mpaka mchezo wa mwisho wa nne wa hatua ya 16 bora. Hakika Tanzania imebadilika, soka letu la Tanzania limekuwa kwa wastani mkubwa kweli kweli. Vigogo wanaona namna gani ambavyo wanapata ushindani, lakini pia wakati mwingine unaona matokeo ya dhuluma au ya kikatili yanatokea na kuihusu hasa timu ya taifa ya Tanzania.
Tumepata hope kwamba 2027 tutafanya makubwa kwa sababu tumeona performance nzuri ya wachezaji, tumeona wakipambania nchi yao, wakipambania timu yao. Tumeona kocha kacheza na yale makosa ambayo yameonekana na wachezaji wamemsikiliza na wamefanya vizuri katika mchezo wa jana.
Wachezaji tumewapata wachezaji wa sehemu tofauti tofauti. Kwanza wametoka katika walimu tofauti tofauti, kwa sababu Tanzania peke yake tumekuwa na walimu wa kimataifa wengi wa knowledge tofauti, lakini Watanzania kwenda kucheza nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, hii imetuongezea uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na watu wa sehemu zingine bila uoga.
Baada ya Morocco, mashindano ya AFCON itaelekea Afrika Mashariki ambapo Kenya, Tanzania na Uganda watakuwa wenyeji wa mashindano yajayo mwaka 2027. Je, ni nini wenyeji hao wanapaswa kufanya ili kuandaa mashindano yenye mafanikio?
Na hatimaye Manchester United imemfuta kazi kocha mkuu Ruben Amorim siku moja baada ya kulazimisha sare na Leeds United, timu iliyo hatarini kushuka daraja. Man U wako nyuma kwa pointi 17 dhidi ya vinara Arsenal na wameshinda mechi moja tu kati ya tano zilizopita. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi najulikana kama Peter Mwangangi.